Mila na desturi potofu zimetajwa kuwa chanzo cha matukio ukatili wa kijinsia, ikiwemo watu kuuana kutokana na ramli chonganishi zinazosababishwa na baadhi ya waganga wa jadi ambazo zimekuwa zikiendelea kurudisha nyuma jitihada za serikali na wadau wa kupinga vitendo hivyo vya ukatili. Wakizungumza na EATV, wakazi wa kata ya Puni mkoani Shinyanga wamesema vitendo hivyo vinafanywa na waganga wa jadi wasiozingatia misingi ya kazi yao, huku kamanda mkoa huo akisema kuwa vitendo hivyo ni chanzo cha matukio ya ukatili wa kijinsia.
Wakina bibi wanakatwa mapanga kwa imani ya kwamba ni wachawi. Kwa hiyo hiyo inaleta shida katika jamii yetu. Watu wengi yanapotokea matatizo, majanga ya vifo, watu wengi wanaamini kwamba mtu amekufa kwa sababu ya kulogwa.
Unaweza labda mtoto wako akaumwa pale nyumbani, badala ya kumpeleka hospitali unaenda kwa mganga. Unaenda kwa mganga, mganga mwenyewe naye anataka kulia hela yako, lazima atakwambia kwamba mtu fulani ambaye yuko upande fulani au mtu fulani unamjua. Basi kweli ukiangalia katika nyumba yako ukiangalia upande fulani kuna huyo mama.
Kufanya ramli chonganishi, na kati ya vitu ambavyo Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tunaenda kutoa elimu lakini tunalipinga ni mambo ya kishirikina ambayo yanaleteleza ukatili katika jamii, mauaji, kubaka, kulawiti. Sisi tunapiga marufuku ramli chonganishi. Tukumbuke ndugu zangu kuwa hata sheria ya nchi haiamini uchawi.
Na matukio mengi ya watoto kufanyiwa ukatili, na sasa hivi imekuwa inaongezeka zaidi, watoto wanafanyiwa ukatili na wazazi au walezi, watu ambao walitarajiwa ndio wawe walinzi wa watoto ndio wamekuwa wakatili wa watoto. Kwa sisi kama wadau tumekuwa tukitoa elimu, tumekuwa tukishirikiana na serikali kuhakikisha wale ambao wanafanya huo ukatili wanachukuliwa hatua za kisheria.